Unajua baadhi ya vitu tunavyovifanya utashangaa.
You'll be surprised. You yourself will change the way you do things.
Wewe mwenyewe utabadilisha namna unavyofanya vitu.
Why?
Kwa nini?
Because the Holy Spirit is working in you.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yako.
And sometimes you don't realize
Wakati mwingine unakuwa hujaweza kujua
the way you're doing wrong, you're doing right, suddenly happens.
unapokuwa unafanya vitu kinyume, lakini ghafla unashangaa vitu vinatokea, unafanya vitu sawa.
You do something right. The Holy Spirit is the one leading you.
Roho Mtakatifu ndio anayekuongoza.
You don't realize it.
Unakuwa hujajua hicho.
But because you call upon Him to help you,
Na kwa sababu umemuomba yeye, umemuita yeye akusaidie, yeye ndiye anayekupa hekima.
He is the one who gives you wisdom. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Holy Spirit gives strength when we are exhausted.
Roho Mtakatifu anatupa nguvu tunapokuwa tumechoka.
You know, when you're sick,
Unapokuwa unaumwa, muombe Roho Mtakatifu.
ask the Holy Spirit. This morning, early morning, when I was still asleep, I was still praying in the Holy Ghost.
Asubuhi ya leo, asubuhi mapema, nilipokuwa bado nimelala, nilikuwa bado naomba katika Roho.
Every time I wake up, I pray in the Spirit.
Kila wakati ninapoamka naomba katika Roho.
Listen, I'm not trying to act spiritual here, no.
Sijaribu kujifanya wa kiroho sana hapa.
No, no, no.
Hapana.
I'm telling you what I did.
Nafahamia kile nilichofanya.
That doesn't mean I'm telling you I'm spiritual. No, no, no.
Tuambii kwamba mimi ni wa kiroho sana, hapana.
No, no. I was just praying because I was preparing for the meeting for the service today also.
Nilikuwa naomba. Nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya ibada leo, nikalala.
And I slept off. Suddenly, my knee
Ghafla mguu wangu, goti langu
gave a sharp pain. Pa!
ikapata maumivu yale makali.
Then I woke up.
Nikaamka.
I said, in the name of Jesus, Holy Spirit, Holy Spirit, remove this.
Nikasema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ondoa hiki.
I don't want this. This is not me.
Sitaki hiki. Hii sio ya kwangu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu. Rikarabarabarabara santa.
Hardly 1 minute it's gone.
Gani hata dakika moja haijafika, hiyo likatoweka.
And I'm still wearing my high shoes.
Na bado nimevaa kiatu changu kirefu.
Hallelujah. Are you understanding me?
Haleluya. Je, mnanielewa?
I'm not trying to act spiritual.
Sijali kujifanya kama ni wa kiroho.
I'm trying to give an example.
Jaribu kukupa mfano.